Bwana, mambo vipi? Akiwa kwenye dimba tunajiuliza tukashangilie wapi? Nje ya 18 wapinzani wasimpe nafasi na faulu kwetu ni penati. Simzungumzie mtu mwingine, na mzungumzia Stephane Aziz Ki, mtu ambaye anafanya poa sana kwenye ligi letu na NBC Premier League. Tumeona ni kinara wa magoli. Sasa nini nimekuja nacho hapa? Unachotakiwa ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili mradi uendelee kupata taarifa zote zinazohusu mastaa wetu, mpira na vitu vingine vingi, siasa na upande mwingine mwingi sana nauzungumzia hapa. So unachotakiwa ni kuchill on upate manondo kama haya. Yes bwana, kama unavyojua Stephane Aziz Ki ni moja ya wachezaji ambao wamefanya poa sana katika ligi la Bongo. Ameingia kwenye historia ya wale wachezaji ambao wamefunga magoli mengi katika msimu. Pia naye yupo baada ya kuwekwa kipindi hicho alikuwa Kagere, alikuwepo pia John Bocco Rafaeli, alikuwepo pia mwingine anamuita Okwi. Hao ni moja ya watu akina Tambwe, ni moja ya watu ambao wamefunga magoli mengi sana kuanzia 20 kwenda juu katika ligi letu la Bongo hapa. Hata Fiston Kalala Mayele yeye hakuweza kufanikisha kufikisha magoli 20, na sio 20 tu, hata 19 pia kuweza kufanikisha katika msimu mmoja. Yeye aliishia na goli 16 na akaibuka kuwa kinara na mfungaji bora wa ligi la Tanzania bara hapa. Sasa Stephane Aziz Ki yeye anaibuka kuwa kinara na mfungaji bora kwa goli 21 na anayemfuatia na goli 19. Hii inaonyesha kabisa namna gani vita ya kupambania kiatu ilivyokuwa kubwa sana baina yake yeye na Faisal Toto. Sasa moja ya kitu ambacho nimekuja kukusanua hapa, ilikuwa imeendelea story ambayo inamzungumzia Stephane Aziz Ki kulingana na kiwango ambacho amekionyesha katika ligi la Tanzania bara na pia kiwango ambacho amekionyesha katika ligi la mabingwa Afrika, ambapo Yanga aliweza kuishia robo finali na kutolewa na Mamelodi Sundowns, ambapo tuliona wana Yanga wengi wakilalamika kwamba Mamelodi Sundowns amepita kwa hujuma hujuma tu, lakini ikaishia hivyo na Mamelodi Sundowns akaendelea na mwisho wa siku naye akatolewa huko, na pia tukaona tetesi sasa zikaja kwamba Mamelodi Sundowns wanamhitaji Aziz Ki, lakini baadaye tumepata tetesi kwamba Stephane Aziz Ki atasalia kwenye ligi la Bongo hapa kwa miaka 2, ila hiyo pia ni tetesi. Na nikusanue tu nikukumbushe kitu ambacho ukijui au kikumbuki. Fiston Kalala Mayele naye ilianzaga hivi hivi baada ya performance yake nzuri katika ligi la Bongo hapa, na tukaweza kujua kwamba na kuwa na uhakika kwamba amechukuliwa. Tulikuwa tunasikia story story kama tetesi tetesi, mara amebaki mara manini, mwisho siku tunakuja kuona baadaye dakika za jioni kwamba Fiston Kalala Mayele hatuna naye tena. Bwana, imekuwa kinyonge sana. Sasa nani Aziz Ki ameweza kufunguka mengi kama kijembe kumpiga Faisal Salum Toto kuwa amwezi kimpira, ila tu ni kwamba alikuwa anatumia sana juju wakati upo Yanga, na ndio maana Aziz Ki hakuweza kuperform vizuri. So hii inamwashiria kwamba Aziz Ki anaamini kabisa kiwango chake kilikuwa chini kipindi Faisal yupo pale, kwa sababu ya ujuju tu ambao walikuwa wanaweza kupigwa, yani uchawi. Yeah. Faisal anatuma sana vilungu. Sasa sijui ni kweli, na hata sasa upo mbali, lakini bado anaendelea kutuma vidude. Sina mengi bwana, mimi na sign out. Tunachotakiwa ni kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification, ili mradi uendelee kuwa na taarifa nyingi zinazohusu mastaa wetu wa Bongo. Mimi na sign out, chill on.